Swali ya pili ameuliza Masawe, yuko mtu kweli badui, mtu wa shamba, amekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anaongea na sahaba, nafikiri Masawe anasema msikitini, sio msikitini, nyumbani ilikuwa. Umesema nyumbani au msikitini? Umesema sio msikitini, ilikuwa nyumbani. Wamekuja, kasema halaktu ya Rasulullah, Mtume Allah, mimi nimeangamia. Karudi mara tatu. Mtume anasema kitu gani imekuangamiza wewe Muislamu? Anasema mimi nimekutana na mke wangu kwa mwili, yani kitendo ndoa mchana wa Ramadhani. Kumbe katika hadithi hii tupata faida kwamba maasi na dhambi na kuangamiza. Anasema halaktu, nimeangamia. Tuache maasi, tuache riba, tuache fitna, tuache hiqdi, tuache roho mbaya, tuache kumsengenya watu, kuache kula hela ya watu ovyo. Wote ni dhambi hii itakuangamiza kama hujatubu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume akamwambia acha basi mtumwa uhuru, hii kafara kwanza. Na hii kafara hii ndugu zangu inafanana ni ya suratul Qad Sami'a al-Mujadala, ambayo mtu kamwambia mke wake wewe kama mamangu. Ni dhambi kubwa, unafananisha mamako nini na mke wako. Kumbuka siku moja Mungu amsemee huyo mtu, sijui yuko hai hivi, mamake amekuja kushtaki kwangu. Jamani, mtihani, watu hawajui heshima wazazi. Wewe fanyia wazazi wako, watoto wako watakulipia tu, tena watakuzidisha. Yuko mfano Arabu anasema, yani sehemu mmeka wazazi wako, mtoto wako atakuweka tena, yeye atakuzidisha. Yani kama wewe babako umemburuza hapa kalami, mtoto wako atakuburuza hapa mpaka kilomita 2 tena, lazima akupe kachumbari. Mamake amelalamika, nimemita. Mama anasema anasikiliza maneno ya mke wake. Wewe vipi wewe, huyu mamako? Anasema shekhe, siwezi kusahau maneno, Mungu amsamehe, sijui yuko hai huyu jamaa. Anasema maziwa ya mamangu na maziwa mke wangu tofauti. Ile mimi nimenyonya, lakini hii nimemgusa gusa starehe. Tofauti eti. Inna lillahi rajiun. Ile mimi nimetumia natumia kwa starehe, lakini yule kwa ni mdogo amenyonya wala sikumbuki. Sasa hii hatari. Ni hatari. Na kumfunjia adabu wazazi, laana wazazi unapata hapo hapo duniani kabla akhira. Angalia Sayyidina Ibrahim alayhi wa nabii salam. Babake pamoja yuko kafiri, anasema babangu, ya abati inni qad ja'ani min al-ilm ma lam yatik, ya abati inni akhafu an, yani Allah mimi naogopa shetani asikupoteze, babangu, babangu. Pamoja babake sio Muislamu, hata babake sio Muislamu, mamako Muislamu, lazima Muislamu akwambia mfanye wema. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilm fala tuti'huma wa sahibhuma fi dunya ma'rufa. Kama watakuita wazazi wako uache Uislamu, usiache, lakini Mungu anasema sahibhuma, maamila naye katika kaa naye katika duniani mwema. Ulama wanasema ukaa naye, hata Waswahili wanatumia mimi sahibu wangu, sio sahibu maana mtu uko naye. Lakini sikiliza Qur'ani, balagha ya Qur'ani, wakati anaongea connection wewe na mke wako na connection wewe na mamako, katumia neno hii maarufu, lakini iko tofauti kidogo. Allah akasema mke wako waashiruhunna bil ma'ruf, mishi naye mke wako kwa wema, kaweka harfu ba. Lakini kwa wazazi anasema wasahibhuma, alisema muashara, tena sio bil ma'ruf, ma'rufun ala tul. Maana Qur'an itakwambia maarufu mke wako inaweza kukatika, lakini mama yako hawezi kukatika. Hadha bil ma'ruf, sema ba'ul musahaba. Kusanguni huyu jamaa karudi, Mtume anasema yani aya suratul Mujadala, kaambia wewe kama mke wangu, mke wangu asema wewe kama mamangu. Imekuja aya suratul Qad Sami'a, Allah asema aache uhuru mtumwa kafara, au afunge mwezi miwili mfululizo, au amlishe maskini 60. Vile vile kafara mtu amekutana mke wake mchana Ramadhani ile ile tu. Sasa Mtume kamuuliza unaye mtumwa kuacha huru? Anasema hapana, sina. Unaweza kufunga mwezi mbili mfululizo? Sema mimi mwezi mmoja amechemka hii, mwezi mbili yenyewe siwezi.
Basi Mtume akamwambia, unayo chakula ya kulisha watu 60? Asema sina. Basi Mtume kaacha. Mtume anaongea na wasahaba yuko naye hapa, huyu jamaa akakaa pembeni. Mtume ameingia story. Mtume alikuwa hana tabia, mkamateni huyu asikimbie, wekeni hapa. Jamaa mmoja anasema London ina kamera ya kuangalia watu, sijui milioni ngapi, nimesahau. Yaani nyingi. Lakini kila siku wezi wapo. Lakini mji wa Mtume sallam hakuna usalama, hakuna askari, hakuna polisi, hakuna defender, lakini watu yuko amani. Imani ishaingia katika moyo wako vizuri, wallahi huwezi kufanya, huwezi kuiba, huwezi kufanya yote abadan. Kumbukeni hadithi zaidi ya moja, wasahaba mwanamke ule amezini, kaja kwa Mtume asema, Mtume nisafishe mimi, tahirni, nimefanya zina. Mtume kaangalia pande hii kama hasikii. Manake huyu ameshapita ndoa, watu wao katika kupiga mawe. Mtume akasema mara tatu mara nne, asema na mimba, asema nenda kwanza zaa. Bado mwezi 9 kazaa, kaja Mtume wala hamfuatilii wala hamuulizi, mwenyewe kaja. Kitu gani amleta? Sio imani. Kazaa tena, kamleta mtoto amebeba. Mtume asema nenda kwanza nyonyesha mtoto miaka 2. Kama atakimbia huyu hakuna mtu anamfuata. Baada ya miaka 2 mtoto ana umri miaka 2, kaja kaleta anamkata katika mkono. Maana Mtume anaonyesha huyu hana haja maziwa, tayari anakula msosi yake. Yeye mwenyewe anapiga msosi kama kawaida. Hana haja na mimi. Sasa nakusudia hivi, sahabu huyu kakaa pembeni, Mtume anaongea na watu wake, kaja mtu kaleta kiroba ya tende sadaka. Mtume, nimekuletea mbe mtu yote. Mtume kakumbuka huyu kwa wapi, anakuambia ameangamia kwa wapi? Kakaa hapa maskini. Ambaye njoo. Haya, nenda hii sadaka toa mbe maskini 60. Akasema Mtume Allah, naomba tende maskini. Katika Madina hakuna mtu maskini kuliko mimi. Mtume kacheka sana. Mtume kacheka sana. Yuko kacheka. Kabla masaa mawili alikuwa anasema mimi nimeangamia, atafuta Mtume atafutie njia ya kutoka. Na sasa hivi kataka kuchukua tende hii. Ni kweli hakuna maskini kuliko yeye. Mtume akasema basi chukua wewe kula na wewe na watoto wako. Swali Abdullah kauliza, mwanamke na yeye mbona Mtume hajamiita na yeye? Je, kama mwanamke mwanaume amefanya tendo ndoa mchana Ramadhani, hawako ndani ya safarini, je, kila mmoja atalipa kafara yake au ni mume tu? Ulama wana kauli sita katika masala hii. Wengine wanasema Mtume za sallam ameshinda kutoa kafara au kupiga faini mke wake, maanake mume mwenyewe hana kitu na mwanamke yuko chini ya mume, kaka kimya kwa ajili hali yao ni dhaifu hal hao familia hii. Wengine wanasema hapana, mwanamke yeye mwenyewe hajaja kwa Mtume kukiri, na tabia Mtume sallam, mtu kama hajakiri mwenyewe hamfuatilii. Kauli tatu anasema hapana, kama yeye atamtashwishi mume, yeye amesababisha, na yeye atalipa kafara, maana yeye amevunja heshima Ramadhani, na yeye Muislamu. Ya alladhina amanu kutiba alaykum siyam, yeye mu'min, ni somo kwake ni wajibu. Kauli nyingine anasema kama yeye atamlazimisha kwa nguvu, kam takuacha talaka, amegopa yeye hapa hana dhambi. Sasa ina kauli kama sita kama nimesema awali hapa, lakini mimi nakubali kauli madama mwanamke yeye amechangia kumvuta mwanaume, na yeye lazima kafara alipe. Lakini familia hii Mtume hajamlazimisha mke wake atoe. Kwanza mwanamke hajaja mwenyewe, hajakiri. Ya pili hali yao ni iko dhaifu alhal. Hii jawabu ya swali yako Abdullahi, jazakumullah khair.